Majira ya saa 3 asubuhi, Mwalimu Agata Kimaro yupo darasani kwa lengo la kuanza kazi ya kuwafundisha wanafunzi wake namna ya kusoma. Darasa limepambwa kwa picha na herufi kubwa na ndogo. Huu ni uthibitisho tosha kuwa wanafunzi wake ni wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Moshi, kilomita chache kutoka manispaa ya mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro.
Gurudumu. Rudia.
Watoto wanarudia kutamka yale mwalimu wao anayowaelewesha. Inafika zamu ya kila mwanafunzi kusoma moja moja ili mwalimu Kimaro aweze kujiridhisha kama wanafunzi wake wako katika mstari mmoja.
Rudia. Darasa. Simama juu tumpe zawadi yake. Tumchemshie maziwa, tumchemshie maziwa.
Japokuwa anatumia mbinu na zana mbalimbali za ufundishaji ikiwemo kuwapa motisha kwa wale wanaoweza kusoma, kuna wanafunzi wachache ambao kutokana na changamoto mbalimbali katika makuzi yao wanajifunza taratibu mno.
Kuna wengine unakuta wamesoma chekechea, kuna wengine unakuta hawajasoma na wanatoka fresh kutoka nyumbani. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kuwasaidia ili kuwa level moja. Kwa hiyo unakutana kuna watoto wengine unakuta wanajua kusoma na wengine unakuta hawajui kusoma. Kwa hiyo tunawasaidia kwa kuwapa mazoezi mengi zaidi, na wale ambao kabisa unakuta wanashindwa, unakuta wengine wametoka kwenye mazingira magumu, labda lishe yao pia inakuwa ni shida, lakini hizo changamoto tunaendelea nazo.
Hata hivyo, tatizo hili halipo shule ya msingi Moshi pekee. Efrasia Mtenga ni mwalimu anayefanya kazi na shirika la ToaNafasi, lakini amepangwa katika shule ya msingi Msandaka, kata ya Msaranga, manispaa ya Moshi kwa lengo la kuongeza nguvu. Hapa anaeleza ukubwa wa tatizo katika kituo chake cha kazi kwa sasa.
Kwa shule hii tulipata wanafunzi hao 15 kati ya watoto 56 walioandikishwa darasa la kwanza kwa mwaka huu. Watoto hao wana changamoto ya kujifunza taratibu. Tukiwa kule darasani huwa tunashirikiana na mwalimu, mwalimu akiwa anafundisha kipindi cha kawaida, na watoto kama hao huwa hawajifunzi, hawapokei kwa haraka. Unaweza kumuuliza swali asiweze kulijibu, na wakati mwalimu unakuta ametoka kuongea kitu hicho hicho saa hiyo hiyo. Sisi tunachokifanya ni kukaa na wale watoto mmoja mmoja na kumwelekeza kitu walichofundishwa kwa siku hiyo, kwa kurudia rudia mpaka atakapo recover, anaendelea na wenzake kama kawaida.
Estomi Himlinga ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msandaka. Anaeleza changamoto anazopitia walimu hasa wa darasa la kwanza wakati wakipambana kuhakikisha ujinga unafutwa na pengine kutimiza lengo la 4 la Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2020 na 25, ambapo imejielekeza kuhakikisha kuna kuwepo jamii iliyoelimika vyema na kujifunza.
Lakini shida tulionayo ni kwamba katika utaratibu wa kawaida wa ufundishaji darasani hatuna utaratibu wa kushughulika na watoto wenye uwezo mdogo darasani. Kwa hiyo unakuta mwalimu wa kawaida anapokuwa anafundisha watoto huwa anafundisha kwa kufata kitu kinaitwa mpango kazi. Mpango kazi umegawanyika katika muda fulani fulani, kwamba kuna topic fulani lazima ishe baada ya labda wiki mbili au mwezi mmoja. Sasa shida inakuja pale kwa yule mtoto ambaye ni mzito kidogo, wakati mwalimu anahama topic ile, yeye kumbe hata ile introduction hakuielewa. Kwa hiyo unakuta wale watoto, unakuta kuna mtoto at least hawezi kuwa wengi katika darasa lenye watoto 60, unaweza kukuta kuna watoto watano hivi wanakuwa na hiyo changamoto.
Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015, vyama vya siasa vilijinadi kwa sera mbalimbali, lakini Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutekeleza sera ya elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4 endapo kingepata dhamana ya kuongoza. Hata hivyo, baada ya kushika hatamu, utekelezaji ulianza mara moja. Lengo ni kuhakikisha kuwa kila anayestahili kuwa darasani ili kufuta ujinga anapata fursa hiyo bila kujali kipato cha mtu. Hata hivyo, ofisa elimu msingi wa manispaa ya Moshi mjini Nicholas Ngonyani anakiri kuwepo kwa changamoto ya wanafunzi wachache wenye matatizo ya kuelewa taratibu kutokana na changamoto kadha wa kadha walizowahi kukumbana nazo katika makuzi yao.
Mwanafunzi kujua kusoma, kuandika na kuhesabu katika madarasa ya chini kabisa, awali na la kwanza, sio la kumlaumu mwalimu aliyoko darasani, kwa sababu mtoto huyu tukumbuke ametoka kwenye familia ambayo inatumia lugha fulani, inaweza ikawa Kichaga, Kingoni au lugha fulani. Kwa hiyo kuhama kutoka lugha moja kuingia kwenye lugha inayofundishwa kwenye mtaala ambayo ni Kiswahili kunakuwa na changamoto, na ndio maana tunakuwa na watoto ambao wengine wanafahamu kwa urahisi na wengine wachache wanabakia, wanakuwa wazito.
Yapo madhara na changamoto za kutochukua hatua endapo wanafunzi hawa hawapewi uangalizi wa karibu. Akiwa na uzoefu wa takriban miaka 30, Mwalimu Mlinga anaeleza mambo ambayo huweza kutokea ikiwa kundi hili halitoandaliwa programu mahususi inayoweza kuwaondoa katika hali inayowakabili.
Ukweli ni kwamba mtoto anapokuwa haelewi vizuri darasani, kwanza anakosa ile sababu ya kukaa pale darasani. Anaona wenzio wanaandika, yeye pengine hawezi kuandika. Anaona maandishi ubaoni, hawezi kuyanakili vizuri. Akipewa kitabu asome, hawezi kusoma. Kwa hiyo pale darasani anajiona kama mtu yuko kama mfungwa fulani hivi, kwa sababu hawezi kushare na wenzake masomo. Na pia watoto ni watoto, kuna ule utani wanaotaniana kule madarasani, kuitana majina ya ajabu ajabu, wanakuja wanakuambia huyu kaniita hivi, kaniita hivi, lakini kwa sababu hawezi kusoma au hawezi kufuatilia masomo. Vile vitu vinasababisha mtoto wakati mwingine haji shule. Mara nyingi mimi nimewahi kupata watoto wako kwenye hapo msituni wamekaa pale, hawajaja shule. Mtoto amekaa kwenye nyumba mbovu ambayo inajengwa huko mtaani, anakaa kule ndani ya ile nyumba kutwa nzima, baadaye anarudi nyumbani anasema ametoka shule. Lakini ukija kufuatilia kinachomsababisha afanye yale, unakuta kwamba anashindwa kuenda vizuri na masomo. Mtoto anayefanya vizuri hawezi kuacha kuja shule.
Uwepo wa wanafunzi wenye tatizo hilo umekuwapo miaka ya nyuma pia. Changamoto ni namna ya kuwasaidia ili waweze kuendana sawa na wengine. Emmanuel Mnubi ni kaimu naibu mkurugenzi wa shirika linaloshughulikia masuala ya elimu mkoani Kilimanjaro wa Nafasi. Hapa anaeleza njia isiyokuwa sahihi ya kuwasaidia watoto kama hawa.
ToaNafasi tulibaini ya kwamba hawa watoto ambao wengi walikuwa wanachukuliwa kwamba hawajui na kupewa majina tofauti tofauti, walikuwa wanatengwa hata kwenye madarasa, wanatengwa, wanawekwa kwenye pande tofauti. Unakuta kuna upande mmoja wanaamini kwamba hawa ndio wanaojua na hawa wengine ndio hawajui. Hata mimi wakati nikiwa nasoma kulikuwa na vitu kama hivyo, wanafunzi walikuwa wanatengwa kulingana na performance zao darasani. Sasa hicho ni kitu ambacho kiliendelea kukandamiza wale watoto ambao walikuwa wako nyuma, na kikaendelea kusababisha wale watoto ambao walikuwa wako mbele waendelee kuwa mbele na kuwachukulia hao ambao walikuwa nyuma kama ni watoto ambao hawawezi kufanya vitu fulani kwenye maisha. Hivyo ni vitu ambavyo vimetuvuruga hata sisi mpaka katika ukuaji wetu, hata katika kupata kazi. Kwa mfano, ikatokea mmekutana mahali na mwenzako ambao mlikuwa mnasoma shule ya msingi, lakini alikuwa kwenye upande ambao wao walikuwa wanaonekana kwamba hawajui, bado ile inferiority complex anakuwa nayo mbele yako, kwa sababu anaona kwamba huyu bwana alikuwa anafahamu kabisa sisi tumetengwa na hatujui. Kwa hiyo sasa ukilifuatilia hilo jambo limeathiri watu wengi sana, limeathiri karia nyingi sana za watu. Sasa ni kitu ambacho tumeona kinahitaji kuwa corrected.
Je, nini kinafanyika kuhakikisha kundi hili la wachache wanafahamu kusoma, kuhesabu na kuandika? Shirika la ToaNafasi kwa kushirikiana na ManispaaYaMoshi limekuja na mbinu mbadala ikiwalenga wanafunzi hawa. Walimu walioandaliwa kukabiliana na changamoto hiyo wamesambazwa katika shule mbalimbali za msingi za umma kulingana na ukubwa wa tatizo, baada ya kufanya tathmini tatu kuwapima watoto wa darasa la kwanza tangu kuanza masomo yao. Mwalimu Noela Kitomari ni mwalimu wa shirika la ToaNafasi. Anashirikiana na mwalimu Agata Kimaro wa shule ya msingi Moshi iliyopo ManispaaYaMoshi kuwasaidia watoto hao. Hapa anaeleza hatua anazochukua baada ya kuwafanyia tathmini ya miezi 2 hadi 3.
Wanafunzi baada ya kuwabaini kwamba wameingia kwenye mradi, tunafanya mawasiliano na mzazi, alafu tunamwambia kwamba mtoto wako ameingia kwenye mradi, na baadaye tukishafanya mawasiliano na mzazi, tunaendelea kumfundisha mwanafunzi huku tukisaidiana na mwalimu wa darasa. Tunakuwa tuna darasa letu maalum, kwa hiyo tunakuwa tunachukua wale watoto 10 au 8, tunaenda tunakaa nao kule darasani, tunawafundisha polepole, tunawapa muda mzuri wa kusoma, baadaye tunawachukua tunawarudisha darasani, anaendelea na masomo yake kama kawaida.
Mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la ToaNafasi, Augustine Valerian, anaeleza namna shirika hilo lilivyoshirikiana na serikali ManispaaYaMoshi kuhakikisha kuwa watoto wote walioanza darasa la kwanza wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa mujibu wa mtaala uliopo.
Watoto hao wanafundishwa kila kitu kulingana na serikali ilichoagiza, na kwa kifupi ni kwamba ToaNafasi hatupo mashuleni kuleta kitu ambacho serikali haijaagiza. Kuna changamoto ya kuwafikia wale watoto kuhakikisha kwamba wanaelewa, na hao watoto wanakuwa ni wachache, wengi wao wanakuwa wako sawa. Sasa sisi tunadili na wale ambao bado hawajamudu kwenda sawa na wenzao kwa kuwapa elimu na mafunzo ya namna yenye uboreshaji ndani yake. Tunatumia mbinu, zana zilizokuwa rafiki kwa mtoto. Tunatumia mbinu ambazo zina picha, zina kuimba, zina michezo ndani yake. Ni vitu ambavyo vitamfanya mtoto anakuwa mchangamfu na kupenda shule zaidi na kumfanya asiichukie shule, kwa sababu imetokea kwamba wengi wa watoto ambao hawafanyi vizuri, basi unakuta hata shule yenyewe hapendi.
Msaidie Lisa. Simama juu tumpe zawadi yake.
Mpango huo umeonekana kuleta mabadiliko chanya. Ofisa elimu msingi wa ManispaaYaMoshi, Ngonyani, anaeleza kuna jambo amejifunza, hususan mbinu zinazotumiwa na ToaNafasi na kuahidi kuziendeleza.
Kwa shule ambazo wamezipitia, taarifa tunazo kwamba wamefanya vizuri kwa mujibu wa tathmini zao walizokuwa wanazifanya. Kuhusu mbinu wanazotumia ToaNafasi kufundisha watoto wa madarasa ya awali na darasa la kwanza, mimi nilikuwa napenda wawarithishe walimu wetu. Yaani darasani mwalimu wa ToaNafasi aingie pamoja na mwalimu wa shule husika, ili kama mradi uta phase out, basi sisi tuwe tumeshapata methodology, techniques ambazo ToaNafasi wanazitumia ili kuweza kufundisha watoto na kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kirahisi zaidi.
SPELD ni shirikisho linalojikita kusaidia watoto wenye ugumu wa kujifunza kusini mwa Australia. Kupitia tovuti yake ya www.speld-sa.org, shirikisho hilo limependekeza mambo kadhaa ya kurahisisha mazingira ya wanafunzi wenye matatizo ya kujifunza. Mosi, kuhakikisha kuwa chumba cha darasa hakiogopeshi na ni salama kwa ajili ya kujifunzia. Pili, kuhamasisha wanafunzi kusaidiana huku wakipewa motisha. Lakini tatu, kuwepo mbinu rafiki za kumfanya mwanafunzi asiwe na hofu mara akutanapo na mwalimu. Na nne, kujenga mawasiliano kati ya mwalimu na mzazi wa mwanafunzi. Hii ni kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi hata awapo nje ya shule.